Tunaweza kupungiana sasa mkono namna hii na tukaketi. Haya. Awali ya yote nipende kuwashukuru watu wote ambao wamefika katika mkutano huu wa Injili siku ya leo, maana umeitika wito wa Mungu. Haleluya. Kuna mama mmoja aliletwa hapa amebebwa kutoka Kichameda. Huyo ndio namhitaji. Haleluya. Amekuja amebebwa, lakini leo anatembea kwa miguu yake. Haleluya. Ana cha fimbo wala nini. Karibu karibu. Hebu piga shangwe na vigelegele vingi kwa Yesu. Yaani nimesema pale kwenye vyombo jamani, weka ile biti yangu. Ah. Taimba mwenyewe. Taimba mwenyewe. Unajua hata kama kuna naona wenzako waandamani na wenzako si unaandamana. Naomba msitoke kwenye vyombo. Hebu wasalimie tu, waambie kwamba mimi nikoje. Kama ni mgonjwa sema kabisa hapa hapa mimi ni mgonjwa. Kama ni mzima sema hapa hapa watu wajue. Hakuna kupindisha kona.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwanza angalia uso wa jana na wa leo. Aulioni kwamba nimekuwa mdada? Mimi ni mzima, namshukuru Mungu sana.
Hiyo hiyo.
Naitwa Aneti Jopo, nyumbani kwangu ni Gichameda. Niliumia mwaka jana mwezi wa 4, nimeteseka sana, lakini Mungu akanitia nguvu. Namshukuru Mungu kwa sababu sikupeleka mguu wangu mahali popote ukatemea. Nikasema tu Mungu yuko tu atanisaidia, maana nilichomwa na kabua kadogo tu hapa mguuni kwenye kidole, malengelenge yakatoka kwa juu, mguu wote ukaoza, nikabomoka lidonda likubwa, nikalazwa hospitalini siku 6. Baada hapo nilikuja kukaa hapa hapa kwa Mama Hosea hapa, nikawa napelekwa na pikipiki kuoshwa mguu, narudishwa, napelekwa. Wamenihudumia sana. Aliposema hapa kuna mkutano, basi nikasema ndio siku ya uponyaji wangu.
Hebu mshangilieni Bwana Yesu. Haleluya. Yesu anaponya visukari. Yesu anaponya. Hakuna ugonjwa ambao Yesu hawezi kuponya. Haleluya. Ndio.
Lakini jana baada ya maombi nimelala wala sikuamka hata.
Hebu mshangilieni Bwana Yesu. Subirini, nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna kitu kimoja nataka niwaambie. Huyu mama alikuja hapa amebebwa. Haleluya. Na alipofikishwa pale nyumbani, yani kwa mwenyeji wake, hata kusogea hakuweza. Haleluya. Lakini tunamshangaa huyu Mungu. Tunamshangaa huyu Yesu wa Nazareti ambaye jina lake likitajwa. Haleluya. Watu wanapokea uponyaji sivyo kawaida. Ila watu wanatamani kuona ndipo waamini. Sikiliza, amini kwanza ndipo uone. Ukiamini utukufu wa Mungu. Huyu mama baada ya hapo, baada ya maombezi siku ya jana, akaweza kutembea. Haleluya. Tena kwa miguu yake mwenyewe. Ile fimbo mimi sidhani mama uliitumia tena?
Hapana.
Hakuweza kuitumia ile fimbo. Imani. Haleluya. Fimbo tupa mbali. Sisi hatukuwekewa fimbo ili tutatembea kwa miguu yetu. Haleluya. Nikasema kama sio huyu Yesu angejifanya anajilazimisha kutembea jana, asingelala usiku. Hicho kidonda kingepita isivyo kawaida. Hii inadhihirisha uponyaji wa Mungu. Ngoja tuulizane tu kweli. Wewe una mguu umevimba namna hii. Haleluya. Alafu unauma pale, alishindwa kuinuka kuja hapa kwenye maombezi, leo amesimama mwenyewe. Ametoka pale kuja hapa alishindwa, leo yuko mahali hapa. Maana yake nini? Alikuwa hawezi kutembea. Na hivyo kama angejilazimisha kutembea kwa akili zake mwenyewe, angelia usiku kucha, mngemleta kwa mchungaji amwombee tena. Mama, nikupe pongezi kwa imani, maana tunahitaji pia imani yako wewe mwenyewe kupona.
Amen. Amina.
Kwa Mungu huwezi ukaja kumjaribu Mungu kana kwamba anaweza au Hawezi. Wengine hawapokei uponyaji ndio kwa sababu wamekuja kumjaribu Mungu. Eti umejaribu kwa wachawi na waganga wa kienyeji, sasa unakuja kumjaribu na Mungu. Pole yako, utaondoka kama ulivyokuja. Mungu ni mponyaji. Hakuna jambo la kumshinda Mungu, hata sio siku, saa moja, hata sekunde. Kwake yote yanawezekana. Watu wanajitenga makundi makundi, watu wanajitenga eti dini yangu. Unamwogopa jirani yako, unamwogopa eti mtu wa kanisa lako. Sikiliza, habari zinazohubiriwa hapa sio habari za makanisa, sio habari za dini yako, bali ni habari njema za wokovu zinahubiriwa. Ni habari za Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye yeye alileta uzima duniani.
Hebu fungua hicho kidonda. Wewe majimaji, sihitaji kukuona unayetoka kwenye kidonda hiki. Ninasema na wewe majimaji unaotokea kwenye kidonda hiki, kuanzia sasa na kuamuru ukome. Maji ya kusini. Wewe uvimbe, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mguu wake urudie hali ya kawaida, kisigino kikanyage kama kawaida, vifundo vya miguu yake vikanyage kama kawaida, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maumivu hauna nafasi ndani ya mguu huo, kwa uweza wa jina la Yesu. Wewe maumivu, kama nilivyokuamuru ndivyo utakavyoondoka. Amri hii ni ya milele, haijabadilika. Bwana alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na utele. Kwa jina.
Mahali nimetoka, mahali ninakwenda, hapa napita tu. Hii sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Ndani yangu naona nafasi nyingine, mbele yangu naona viwango vya juu, ndani yangu naona kuinuliwa, naenda viwango vingine. Oh, naenda viwango vingine, sitakuwa hivi nilivyo leo. Namwamini Mungu wangu, Mungu hataniacha nibaki hivi. Ahadi yake ni kunifanya niwe juu, naenda viwango vingine. Nina imani na Mungu wangu.
Mungu unaona? Unaona jamani? Kuna kidonda? Mtoto angalia na hiyo simu yako, kuna kidonda hapo. Eh? Huyu Bwana wa mabwana apewe sifa. Apewe sifa kubwa.